Indeed, after watching Scream Therapy, now I understand Manchester United fans better. Let's move on. Residents of Chepseon Trading Center in Kipkelion East constituency, Kericho County, were thrown into shock on Saturday afternoon after a middle-aged woman was stabbed to death in what is suspected to be a case of domestic violence. Eyewitnesses say the victim, who had recently moved into a house in the Canaan area, was attacked by a man believed to be her estranged lover. The assailant allegedly confronted her in the trading center before stabbing her in the chest and fleeing the scene. The incident occurred at about 4 p.m., leaving residents horrified as the woman collapsed in a pool of blood.
Age wangu ameuawa. Mwanaume kama unipendi niambie toka na uende. Familia yangu wako kwa machozi kubwa sana. Ni uchungu na ni uchungu. Ukinitolea uhai umepata nini? Niachane. Kama unipendi niambie toka na uende.
Kesho watoto wakikuwa wakubwa watasema nini? Mama aliuawa na dad. Wachana kabisa, nani atachunga watoto kesho? Wamama wazazi, mtuombee pia penye tunaenda, mtuombee pia kila mahali.
Ana caretaker awe anajua ni mtu ambaye anaishi kwa nyumba yake. Sababu saa hii tunalia sababu ya huyu msichana ambapo amedungwa kisu, na huyu msichana pia hata majirani hawajui anatoka wapi.
Lakini huyu sasa hata hatujui kwao ni wapi. Amekufa, wamekaa hapa chini karibu 2 hours. Hata hatujui kenye inaendelea. Polisi pia, polisi wako hapa lakini sasa hakuna gari.
Right, time for another break. Keep it Weekend Prime. Ahead in sports, KCB RFC books their place in the